Haya bwana, unaujua ule msemo wa tembea uone? Bwana ndo nimeuona leo maana yake. Bwana, baadhi ya nchi huku nje ziko tofauti na sisi. Huku bwana, hapa ni makaburini na mtu anakuwa anajiandalia kaburi lake kabisa. Na pia anaacha pesa za msiba na kila kitu. Kwa hiyo siku akifa anakuwa hasumbui watu. Sasa ngoja nikuonyeshe kaburi ambalo linaonyesha yani mume amekufa, mke yuko hai. Haya. Hii inaonyesha mume amezaliwa mwaka 1944, amekufa 2001, alafu mkewe tayari kaburi lake pembeni mwaka 1941 amezaliwa, hajafa bado, lakini kasha andaliwa kaburi lake kama unavyoona hapo. Yaani Tanzania tufanye kitu kama hichi. Kuandika tu usia, unaambiwa wewe unajichulia. Unataka kufanya hayo mambo, unataka kufa au? Haya, tuendelee kujionea mambo ya ajabu. Makaburi mengine yani ukienda matupu, yani yana jina tu la watu, picha zao na wenyewe hawajafa, yani wako hai, wanakuja tu kusafisha makaburi yao halafu basi. Yaani Tanzania tufanye kitu kama hichi. We. Haya, tuone hili hapa sasa. Hapa mke kazaliwa mwaka 1950, kafa 2001. Mume ndo huyo hapo bado yuko hai. Kwa hiyo na yeye siku akifa anakuja kuwekewa mwaka wake alokufa hapo. Twende kwenye hili hapa. Hili kaburi linaonyesha sijui ni mume au mke, atakuwa mume. Mume amekufa mwaka 2008, mke wake bado yuko hai na kaburi lake na jina lake liko hapo. Kwa hiyo ndo huku jinsi wanavyofanya wenzetu, anajiandalia kabisa eneo lake na anaweka kabisa, anakuwa anajua siku nikifa naenda wapi. Okay. Huyu kafa 2014, mke wake bado yuko hai na kaburi lake kashaliandaa. Ukipita huku hivyo hivyo. Huyu kafa 2001, mke wake bado yuko hai na kaburi lishaandaliwa. Yaani huku kwa kifupi, makaburi yote hayo unayoyaona, wengine wako hai wote wawili, mke na mume na watoto. Wengine labda mke ndo amekufa, mume yuko hai. Wengine labda mke ndo amekufa afu mume yuko hai. Kwa hiyo yapo tofauti tofauti. Kwa kusema kweli tamaduni tofauti, ndio maana unaambiwa tembea uone, maana kitu kama hichi huwezi kukikuta Tanzania eti mtu kajichimbia kaburi lake mwenyewe. Haya. Sasa katika pita pita zangu wakaniona niko na kamera, alafu niko naongea ongea, wakana niuliza nafanya nini, nikawaeleza.